Mpendwa, nikukaribishe tena kwenye neno la Mungu katika semina yetu, na wewe unayetufuatilia pia kwa njia ya mtandao, tunakualika tukiamini ya kwamba kwa Mungu hakuna umbali. Ndio maana Mungu ametupa njia ambayo tunaweza tukawasiliana na kuwasilisha ujumbe wa neno la Mungu kwa namna nyepesi kabisa. Kwa hiyo karibu sana na ujisikie huru kuwa pamoja nasi. Na katika somo letu tunajifunza namna ya kutumia mamlaka uliyopewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutasoma kitabu kile cha Luka ile sura ya 10 mstari wa 19. Hilo ndilo andiko letu kuu tunalotembea nalo katika semina yetu. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Biblia ya Kiingereza inasema, behold I give unto you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Tukiunganisha na mstari wa 20 unasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Notwithstanding in this rejoice not that the spirits are subject unto you, but rather rejoice because your names are written in heaven. Tunapojifunza namna ya kutumia mamlaka, tunaongelea namna tunavyoweza kutumia uwezo wa Kristo ama uwezo wa kimungu katika maisha yetu tuliyonayo, ambayo tunazungukwa na maadui wengi, ambapo tunapita pia katika dhoruba mbalimbali. Sasa Yesu alitupa mamlaka. Kwa hiyo tunajifunza namna tunavyoweza kutumia, how to use the power, how to use the authorities. Manake tunapozungumzia mamlaka, tunazungumzia uwezo, tunazungumzia nguvu. Kwa hiyo kila aliyeokolewa ana uwezo usio wa kawaida. Maandiko yanasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Maana yake huyu ni mtu ambaye akiwa kwa Kristo anapewa uwezo wa Kristo. Siku moja Paulo anasema, huyu Paulo ambaye tunasikia habari zake, siku moja akasema, tangu sasa mtu asinitabishe, maana mwilini mwangu nazichukua chapa za Kristo. Mtu asinitabishe, maana mwilini mwangu nazichukua chapa za Kristo. Kwa hiyo inaonyesha namna ambavyo anaanza kuongea kwa mamlaka. Pepo wanaweza kukufuatilia hata kama wanajua uko kwa Kristo, lakini watakuogopa kama wataona umeanza sasa kujua kujitetea. Maana yake mamlaka inatusaidia kuweza kujitetea. Ndani ya mamlaka kunakuwa na kauli yenye nguvu isiyo na uoga. Unaongea kitu ambacho kinaonyesha unayeongea huna hofu. Sasa kwa njia hiyo utamfanya adui ndipo aanze kukuogopa. Lakini swala la wewe kunena kwa lugha halitamshitua shetani. Swala la wewe kuwa mhudhuriaji wa ibada halitamshitua shetani. Swala la wewe hata kuamua kuwa na sare ya kanisa halitamshitua shetani. Lakini pale tu utakapoanza kuonekana unajua kujitetea, hapo ndipo unaanza kumshitua. Katika Matendo 19 tukisoma mstari ule wa 13 mpaka mstari ule wa 16, imeandikwa, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu.
Wakisema, nawapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Kienda mstari wa 17 sema, habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso, hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Habari tunaisoma hapo ni ya watu ambao wao walikemea pepo kwa jina la Yesu, sio yule wanayemwamini, bali ni jina la Yesu yule ambaye huwa anahubiriwa na Paulo. Manake pepo zinamjua Paulo, na ndio maana zilijibu zikasema, Paulo tunamfahamu na huyo Yesu tunamfahamu, tunataka kujua ninyi ni akina nani? Kwa sababu mtu aliye na mamlaka anaweza kujitambulisha yeye ni nani. Kwa hiyo zikawauliza kwamba huyo Paulo mliyemsema tunamfahamu na huyo Yesu mliyemsema tunamfahamu, ninyi ni akina nani? Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza kuwa mlokole ambaye amejulikana sana kanisani, ambaye kwa vile anaona watu wanakemea pepo na yeye anakemea. Tena wakati mwingine anakuambia toka kwa jina la Yesu anayehubiriwa na mchungaji Fikirini. Pepo wanamjua Fikirini vizuri sana. Sasa watakuuliza, watasema huyo Fikirini tunamfahamu, lakini nyinyi ama wewe ni nani? Kwa hiyo shida yao sio wewe jina lako, wanataka kujua authority, mamlaka, uwezo wako, cheo chako katika ufalme wa Mungu, wewe ni nani? Wanataka kujua nguvu yako ni nguvu kiasi gani, kwa sababu hata askari anapojitambulisha anajitambulisha na renki aliyonayo, either ni private au ni corporal au ni sergeant au staff sergeant na kuendelea. Sasa wewe umetutajia jina la mchungaji Fikirini, sawa? Na wewe ni nani? Nazungumza mambo haya, naomba uniazime masikio yako, naomba unipe moyo wako sana, ili upate kitu ambacho kwenye maisha umepata changamoto ama umeishi kama kwenye kitendawili fulani. Jina la Yesu ni jina lenye nguvu sana, lakini na pepo ni viumbe wa kiroho wenye nguvu sana. Sasa kuna watu wanawakemea pepo wakidhani ni tujitu tu twa kawaida. Hapana, ni viumbe wa kiroho wenye nguvu ambao wamepewa agizo la kukufuatilia mpaka wakuangamize, ambao ukizubaa wewe lazima watakuharibu. Kwani tunakaa katika kuindana, manake ni lazima tuwe macho ili kusudi angalau tuwaweze, ila tusipowaweza watatuweza sisi. Kwa hiyo hakuna udhuru, hakuna kuwa neutral, kwa sababu wokovu ni vita, wokovu ni kutangaza hatari. Kwa hiyo kuna mlokole mwingine anataka asijulikane kama ni adui wa shetani, anataka pia asiwe mtakatifu sana, anataka awe neutral. Utapigwa za uso, kwa sababu ukitangaza kuokoka, uvae uniform, ubebe silaha, wote tuingie vitani. Hata kama unataka kuwapiga kisirisiri, uwe wazi tu, kwa sababu tunatafutana, tunawindana. Tusipowaweza watatuweza sisi. Kwa hiyo ni lazima tujipange na tuwe tayari kuwaweza. Halo? Hawa mapepo waliokuwa wanakemewa na hawa ndugu, mapepo ni roho chafu, na ndivyo Yesu alivyoziita. Roho chafu ikiingia kwenye ndoa nzuri haibaki ndoa nzuri tena. Roho chafu ikiingia kwenye akili nzuri ya mwanao hakuna akili nzuri tena. Roho chafu ikiingia kwenye biashara nzuri haiwi biashara nzuri tena. Roho chafu kazi yake ni kueneza uchafu Naomba milango ikae vizuri tafadhali. Bwana Yesu apewe sifa. Roho chafu. Halo, shughulika na mtoto tu. Halo. Ndio kitu sio na shida. Lakini naomba msinivuruge nikapata kazi ngumu sana. Be careful. Kwa hiyo tunapokemea pepo ama tunapozungumzia habari ya pepo, ni jambo ambalo linatupasa wote kuamka na kukemea kwa bidii bila kubembeleza. Maana huyu ni adui mkubwa ambao ukimchekea leo, yeye kesho hatakuchekea. Ajenda yake ni kuhakikisha amekuchafua, ni kuhakikisha amekufuta katika ulimwengu wa watu wenye kuheshimiwa, katika ulimwengu wa watu wanaotakiwa kufanikiwa. Sasa hatuwezi kuchekea pepo. Hata ukisikia ni pepo la utasa, hata kama ni mwanaume ukisikia, tuungane pamoja, tushughulikie, tushambulie hilo liondoke. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa jamaa wameishi maisha ya wokovu wa mazoea. Wao wanakemea wakisema kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Sasa swali, kama mnatutoa kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, ninyi mnahubiri nani? Kumbe wao badala, maana huyu Paulo yeye anamhubiri Yesu, na ndio hawa wanatoa pepo kwa jina la Yesu anayehubiriwa na nani? Na Paulo. Pepo zinasema Paulo tunamjua na Yesu tunamjua. Kama Paulo anamhubiri Yesu, ninyi mnahubiri nani? Mimi hapa nahubiri Yesu, ni kweli. Wewe unahubiri nani? Mgeukie jirani yako muulize, wewe unamhubiri nani? Maelezo ulionayo mengi unaweza kueleza kwa watu ni maelezo yapi? Maana hiyo ndio injili ulionayo. Wewe unaweza kuhubiri kuhusu Yanga na Simba, sio? Unaweza kuhubiri kuhusu nini? Kuhusu siasa. Sasa inapokuja kwenye kazi, ndiyo mtu anakuja, toka kwa jina la Yesu, yule anayehubiriwa na mchungaji wetu, na wewe unamhubiri nani? Kwa tunataka huyu Yesu awe si tu Yesu wa mchungaji, bali awe Yesu wako pia. Hatuwezi kutumia mamlaka tuliyopewa na Yesu kama hatuna Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kabla hatujatumia mamlaka aliyotupa Yesu, ni lazima tuwe na huyo Yesu kwanza. Geukie jirani yako muulize, unaye Yesu? Amejibuje? Bwana Yesu apewe sifa. Ningepata muda ningekwambia mtu aliye na Yesu ana dalili gani? Asiye na Yesu ana dalili gani? Ndio ungejua unaye au huna, na kitu kingine. Hata ndoto tunazoota zinaonyesha Yesu huna. Kwa hiyo unaweza kujibu rahisi tu, na ndio maana watu wamezoea. Kila mahali mtu akienda, mimi naitwa Elizabeth, ya nimeokoka nampenda Yesu. Muongo mkubwa. We Yesu naye. Alafu nampenda Yesu kivipi? Unaweza ukaeleza ni alama gani umefanya hivi karibuni inaonyesha unampenda Yesu? Mgeukie jirani yako muulize, wewe umefanya kitendo gani kinachoonyesha unampenda Yesu hivi karibuni? Kwa siku tu za hivi karibuni umetenda kitendo gani ambacho kimeonyesha unampenda Yesu na amefurahi? Nani ametenda kitendo cha kumgusa Yesu mpaka amefurahi? Kwa hiyo unaweza ukashangaa tukaishi tu. Na nimewaambia kuna jambo la dharura litatupata. Kwa hiyo kila mtu akikaa, usikae kama umesindikiza mwingine hapo. Ukae kama unapewa training wewe. Tunajifunza kutumia mamlaka kwa sababu kuna alamu italia muda sio mrefu. Atakayeweza kupambana ni yule ambaye kweli anayo mamlaka ndani yake. Haleluya. Na ninapozungumza kuhusu mamlaka, ni ukweli ulio wazi kwamba wengi wanaanza kufikiria kutumia mamlaka kwa ajili ya mapepo. Ni kweli. Lakini mapepo yapi ambayo yamewachosha wengi kwenye maisha yao? Najua. Yaani tukisema tu mamlaka, tayari watu wanawaza hilo. Mamlaka ili nisitumie kupiga mapepo yale ambayo yamenifelisha kwenye maisha na vitu kama hivyo. Ni kweli. Sasa ikiwa ni hivyo, kabla hatujaenda mbele, juzi na jana nimegusia mikondo minne ya maisha, na leo nitazungumza tena. Na wewe ambaye unahudhuria, yani mumewekana kuhudhuria ibada kwa shift, uache. Geukie mwenzio mwambie acha kuhudhuria ibada kwa shift. Maana mnapeana zamu. Leo nenda wewe, mimi nitakuja kesho. Haya mambo acha, if you are serious. Haya mambo tunatakiwa tuwe serious, tujue mbinu hizi wote.
Yesu alitupa mfano juu ya wale wanawali 10 ambao walingoja kumuona bwana harusi. Wale wenye busara waliandaa mafuta kwenye taa zao. Wale wapumbavu hawakuwa na mafuta kwenye taa zao. Ni wale wenye mafuta tu ndio waliomlaki bwana harusi, maana walikuwa tayari. Wale wasio na mafuta, wakati bwana harusi anaingia, walikuwa madukani kwenda kununua mafuta. Usitafute kununua silaha ama usitafute silaha saa ambayo tayari vita imeingia. Kama kweli una nia ya kuhakikisha unamgaragaza adui, fanya mazoezi mapema, andaa silaha zako mapema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kwa sababu mwingine hakuwepo, naongea, sijui kama tutaweza kupita hapa tena. Na nayazungumza haya kwa sababu imebainika walokole ni waombaji, lakini maombi yao yamegeuka kuwa kelele kabisa. Tunapozungumza kelele, manake ni sauti isiyo na mwelekeo, ni sauti isiyo na maana. Maombi yatakuja kusikika kuwa ni maombi tena yenye maana mpaka yatakapobainika unayoyaongea ni sawasawa na kile unachozungumza. Manake yafanane na kile unachozungumza. Kama maombi hayana mahali yanapoegemea, hiyo inakuwa ni kelele tu. Na sijui kama kuna mtu atanielewa, maana naona sura za watoto zaidi zinaanza kupungua hapa. Kwa nini? Maombi watu wameomba muda mrefu, na ndio maana tunapozungumza kwa habari ya mamlaka, mwingine havimuingii sana. Anaona kama ni somo linalosaidia tu kusogeza kipindi. Hii ni semina, ninazungumza na wewe uliyeko hapa, nazungumza na mtu mwingine ambaye anatufuatilia. Kwa hiyo unaweza ukashangaa anatufuatilia akafanyia kazi akawa na matokeo mazuri kuliko uliye karibu. Kwa hiyo naongea kwa bidii nikijua usiponisikia atanisikia huyu. Na wewe unayetufuatilia ukipuuza, huyu aliyeko hapa atasikia. Lakini somo hili limekuja kwako kwa sababu maalum. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunapozungumza kwa habari ya kutumia mamlaka, ni kweli tunataka tuitumie katika maisha. Juzi nilikwambia ni mamlaka halali ama ni uwezo halali kabisa, tena wa kisheria, wa kimungu. Sasa tunapotaka kuutumia, ni kweli tunautumia kwa kuelekeza katika maeneo tunayoonewa na adui. Kwa nini? Sisi ni wana wa ufalme. Kama tumeonewa, tunataka kuandika ukurasa mpya. Maisha ya kuonewa tunasema basi kwa umoja wetu. Hatutaki maisha ya kuonewa. Hatutaki ukoloni tena. We want to be free. Shike mkono jirani yako, mwambie tunataka kuwa huru. Yes. Tunataka kuwa huru. Maana inajulikana aliye ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sasa anakuwa kipya, anakuwa kiumbe kipya, manake tunategemea fikra zake zinakuwa mpya. Kwa hiyo mawazo, kuongea kwake kunageuka, anaongea kwa namna mpya kabisa. Kuenenda kwetu kunabadilika, anaenenda kwa namna mpya kabisa. Kama ni mfanyakazi, kazi yake inabadilika, inakuwa mpya. Tunakuwa kiumbe kipya completely. Maanake katika vitu vyote tunavyomiliki lazima viwe vipya. Hatuwezi kuendelea kutiana moyo wakati kweli mimi nimeokoka, lakini nikiangalia watoto wangu hali ni mbaya. Ni kweli nimeokoka, lakini nikiangalia kazi hali ni mbaya. Sikatai kwamba tusijitie moyo, lakini tunataka tujitie moyo katika maeneo ambayo ni kweli tunapaswa kujitia moyo, lakini maeneo ambayo ni lazima tuchukue hatua, tuendelee kuchukua hatua. Halo, tunataka kuwa free, tuwe huru. Maana waliokoka shetani anawajua wanavyotakiwa kuishi. Kwa anavyotuona tunaishi maisha ya ombaomba, maisha yaliyojaa miayu, anajidai, anasema wale nimewaweza. Wana kanisa zuri lakini nimewaweza. Mbaya sana. Hatutaki kumpa nafasi shetani ya kujidai eti ametuweza sana. Tunakataa kuwezwa kwa jina la Yesu Kristo. Usikubali kuwezwa hata kidogo. Tumepewa mamlaka ili zitusaidie kumdhibiti huyu adui mwenye ajenda ya kutudhibiti sisi. Maana amekusudia kutudhibiti, adhibiti mama, adhibiti baba, adhibiti watoto, adhibiti mpaka mali zetu. Hatutaki.
Na hatuna mahali pa kwenda kuandamana isipokuwa kwa Bwana. Maandiko yanasema watu wangu ni wana wa ufalme, ni kweli, lakini wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa. Kwa tunachozungumza jioni leo, tunakupa maarifa. Maarifa yakikaa hutakubali kuonewa. Lakini kama una maarifa utaonewa sana. Maanake kauli yako ni muhimu. Sasa kauli yako ni ipi? Kama unafinywa halafu nakubali kwamba kwa hali hii, kwa kweli sitatoboa, maanake umekiri, hilo ni tamko linafanywa kazi. Na maandiko yanasema yule jamaa ni kama mshtaki, anazunguka zunguka kama simba au ngurumaye akitafuta mtu wa meza. Hatafuti mtu wa kutafuna, anatafuta mtu wa kufanyaje? Wa kumeza. Mara zote huwa hatafuni mtu, yeye huwa anameza. Ndiyo, kisoma Biblia ndio inavyokuwa. Adui siku zote akitafuta mtu sio kutafuna, anatafuta mtu ameze. Anatafuta mtu wa kumeza. Anazunguka zunguka, anatafuta mtu ameze. Kwa akimpata mtu anameza, na amezi peke yake, anameza mpaka na familia yake. Anatafuta mtu ameze. Anameza mpaka biashara yake, anameza mpaka kazi. Na anapomeza inaonesha haanzii kwenye miguu, anaanzia kwenye kichwa. Hello? Sasa mchungaji ulimuona wapi anayemeza anaanzia kwenye kichwa? Kwa hiyo tusome Amos. Amos sura ya 3 mstari wa 12. Biblia inasema haya ndiyo asemayo Bwana, kama vile mchungaji apokonyavyo kinywani mwa simba miguu miwili au kipande cha sikio, ndivyo watakavyopokonywa wana wa Israeli wakao Samaria, katika pembe ya zamadari na juu ya mito ya hariri ya kitanda. Kwa sura hii unaona ni kitu gani kimetangulia kumezwa? Kama tunabaki tunavuta miguu, unaona ni kitu gani kimetangulia kuingia kinywani hapo? Sina maana kichwa ndio kimetangulia kuzama huko. Ndiyo maana watu wengi wanaanza kupigwa kama nilivyokuambia jana, hata kama biashara yako imekufa, lazima kuna dalili zilianza. Sema tulipuuza. Kama watoto wako wameharibika, kuna dalili zilianza. Sema aidha hukuzijua ama ulijua ila ulipuuzia tu. Kwa hiyo wanaanza kumeza kichwa. Ndiyo maana mtu anaonywa kwa neno, hachukui hatua, maana kichwa kimefanyaje? Kimeanza kumezwa. Baadaye ndo tunastukia sasa ule utendaji wa mtu unaanza kupungua. Miguu iliyobakia nusu, maanake utendaji ulishaathiriwa. Kama ni mikono ilishaathiriwa. Kama ni sikio limebaki kidogo tu, sehemu nyingine imeshamezwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hasikii vizuri, maana kichwa hakiwezi kuwaza vizuri, isipokuwa kama kichwa kimemezwa, kipo kwenye tumbo la mnyama, mawazo hayatakuwa zaidi ya ukuta wa lile tumbo la mnyama. Ndiyo maana mtu mwingine unamwona yuko vizuri, lakini hana upana, hana upeo kwenye kuwaza. Sasa mwambie jirani yako, mateso hayo inatosha. Lakini ni mpaka mtu atakapoamka. Mtu mmoja akasema Afrika ni nchi tajiri. Afrika ni bara tajiri, linaweza kuwa tajiri, linaweza kufanikiwa sana. Mtu mmoja akajaribu kuelezea namna Afrika ambavyo wamepanga mipango, wanaweza wakawa ni sehemu nzuri mno, bara moja muhimu sana. Lakini akawaambia hamtayafikia yote hayo kama kwa sababu tu mnaota vizuri. Maana ndoto njema italeta matokeo kwa mtu alipomaliza kuota akaamka. Sasa wengi wanaota ndoto nzuri halafu hawaamki kwenda kuifanyia kazi. Maana yake huwezi kufika popote. Shike mkono jirani, mwambie ulishaamka. Unaota vizuri lakini usipoamka ndoto haikusaidii. Kwa tunapozungumza kuhusu kutumia mamlaka, lazima mtu anaanza kuwaza, lazima kwenye maisha tutumie mamlaka hii. Na nimesema maombi ya wengi yamekuwa kama kelele kwa sababu hayana mchanganuo. Na mimi nikasema itabidi leo nizungumze kidogo kwa kina kwa habari ya mifumo minne au mikondo minne ya maisha ya mtu. Mikondo minne ya maisha. Ukiona mtu ameokoka, lazima kuna mikondo mingapi? Minne. Naizungumza tena, jana niligusia kidogo na nitazungumza kidogo leo tena. Kwa sababu maombi yamekuwa kelele, kwa sababu hatujajua msukumo wa maombi unaozungumza umetokana na nini. Ndiyo maana maandiko yanatuambia si kwamba hamuombi, Ila mnaomba vibaya. Mnaomba vibaya kwa sababu hamjui. Na kama hauna maarifa, hawezi kuomba vizuri. Asiye na maarifa maana yake ni mjinga. Kwa utaomba kama mjinga tu. Lakini mwenye maarifa anajua maombi, aombe vipi, aombe saa ngapi, na aombe kwa muda gani. Kila jambo lina muda wake. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua watu wanaweza kutumia muda mwingi sana kumsihi Bwana wanapohitaji majibu juu ya mahitaji walionayo, lakini huwezi kuona mtu akitumia muda mkubwa ama muda mrefu kwa ajili ya toba mbele za Bwana. Watu wengi wanaamini toba ndio inatumia muda mfupi mno kuliko mahitaji mengine katika maisha. Unajua mtu anayetubu ili atubu kwa usahihi, lazima ndani ya moyo kuwe kama ugonjwa fulani. Mtu aliyetenda dhambi kabla hajatubu, ndani yake kunakuja hali ya ugonjwa ndani yake. Kwa hiyo hana amani, hasikii hamu ya kula, hata kila basi tu ili mradi aishi, lakini hana hamu, hamu ya kula imekata, maana anajiona kituko mbele za Mungu. Na hakuna kitu kibaya kukosa ama kupoteza thamani mbele za Mungu. Afadhali kupoteza thamani mbele za watu, lakini usipoteze thamani mbele za Mungu. Na ndiyo maana Yusufu alikubali apoteze thamani mbele za watu watakaomuona akikimbia hana nguo, lakini abaki na thamani mbele za Mungu. Anamwambia mke wa Potifa, nifanyeje uovu huu nimkose Mungu? Kwa hiyo anatunza thamani mbele za Mungu. Afadhali akose thamani mbele za watu, lakini apate thamani mbele za Mungu. Kwa hiyo Wakristo wengi wakiwemo walokole wamekosea toba, na inawezekana wengi humu hawajatubu sasa. Tazama mwenzako usoni, muulize umetubu vizuri? Kama kuna vitu ambavyo watu wanafanya ajali ni eneo la toba. Ni rahisi kumkuta Mkristo akiwa anaomboleza mbele za Mungu kwa sababu amebanwa, ameambiwa hela yangu lazima ulipe. Kwa hiyo imemuuma, hiyo anakaa mbele za Bwana. Ni rahisi kumwona mtu anaomba mpaka analia, oh Mungu nipe mtoto. Ni rahisi kumwona mtu analia, oh Mungu naomba unipe kazi. Ni rahisi kumwona mtu analia kwa sababu anatetea ndoa yake, lakini si rahisi kumwona mtu analia kilio kinachosababisha ugonjwa wa moyo akitamani kupata toba mbele za Bwana. Sio rahisi. Na ndiyo maana Daudi unapomsoma kwenye Biblia anafika muda anasema, ikiwa Bwana ndiye mchungaji wangu nitapungukiwa na kitu gani? Kwa hiyo anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haya ni maneno ya mtu ambaye amefikia kiwango ambacho Mkristo wa leo anapoomba anatamani kujiweka kwenye kiwango kama hicho wakati bado hajafika. Unajua kuna maandiko ambayo tumeyachukua tukayaingiza kwenye maombi yetu, lakini kumbe tumedandia gari kwa mbele, hatujafika hapo. Kuna kiwango ukifikia ndipo unaweza kutumia maandiko hayo. Na ndio maana mengine yamekataa. Mungu anasema niite nami nitakuitikia. Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia. Watu wengi haijalishi ana dhambi gani, haijalishi ameichukiza madhabahu kiasi gani, ana ugomvi na madhabahu kiasi gani, haijalishi, ili mradi tu ana shida yake. Oh Bwana, ulisema niite nami nitakuitikia. Kwa hiyo angalia shida yangu. Unaona watu wanawahi hapo. Maandiko yanasema uniite siku ya taabu yako nami nitakuitikia. Mungu haongei na wewe, anaongea na aina ya mtu ambaye amepitia kwenye mchakato. Kuna mambo kwanza ameyashughulikia. Sasa kuna kiwango ukikifikia, anasema ukifika hapa niite nami nitakuitikia. Maandiko yanasema maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Mtu mwenye haki, namba moja, ni mtu asiye na hatia. Ni mtu asiye na hatia. Mtu mwenye haki ni mtu mwenye ustahili wa kile anachozungumza. Haiwezekani unamwomba Mungu akufanye kuwa ni ofisa fulani ama uwe daktari katika eneo fulani wakati una haki ya kuwa daktari. Haujasomea kazi hiyo. Kwa hiyo mtu ambaye Mungu anasema mwenye haki akiomba kwa bidii, unaomba uwe daktari kwa sababu umesomea udaktari, ila kuna vikwazo umekutana navyo. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Ndiyo maana anasema ombeni nanyi mtapewa. Sasa watu wengi wanaangalia tu, oh, imeandikwa ombeni nanyi mtapewa. Kwa unarukia kwa mbele. Kuna mchakato kwanza. Kuna mchakato kwanza. Sijui kama naongea na mtu ananielewa. Kwa hiyo kuna mifumo ama kuna mikondo minne ya maisha. Namba moja nilisema hivi, kuna watu wanakabiliwa na janga katika maisha yao. Tunapozungumzia janga, ni tukio, ni maafa.
yanayokuja kwenye jiografia ulipo au yanayokuja kwenye mazingira yanayokuzunguka. Sasa inatokana na hali ya hewa ya eneo ulipo, ile hali ya maafa, ile hali ya hatari inayozuka katika eneo ulipo. Hii inaitwa janga. Sasa dawa yake ni nini? Inahitaji mtu anayejua kutafsiri mazingira yanayomzunguka, halafu ndio ende mbele za Bwana. Usiende mbele za Bwana kuomba wakati haujapata tafsiri. Hakuna daktari anayekuandikia dawa wakati hajapata tafsiri ya ugonjwa ulionao. Ukiona daktari anakupima anataka apate tafsiri, ni kweli una homa, lakini sio kila homa ni malaria. Ni kweli una homa, lakini imesababishwa na nini? Ndiyo maana anakupima na anakupima kulingana na namna ambavyo amekuelewa. Akishapata tafsiri ya shida ulionayo, ndipo anakuandikia dawa. Na ndiyo maana wagonjwa wote hawapewi dawa za aina moja, na ndiyo maana wagonjwa wote hawalazwi kwenye wadi moja. Kila wagonjwa wana wadi yao. Kwa nini? Kwa sababu kila wadi ina watu inawashughulikia. Kwa bahati mbaya makanisani pana watu ambao walipokuja Mungu aliona wanahitaji kutibiwa. Mtu huyu ana ugonjwa mkubwa, alipokuwa amepokelewa akapewa Panadol. Sasa wanataka wachukue vipimo, baadaye wapate tafsiri ya shida alionayo ili wampe drip, ili wamwandikie sindano. Kesho hayupo. Sasa unashangaa kila siku akija anakuwa mgonjwa wa kupewa Panadol. Geukie jirani yako mwambie, wewe usipokuwa serious utakufa na hali yako. Yes. Mgonjwa akija anatakiwa kutibiwa, anapewa ukarimu. Ndio, karibu. Tunamfanyia na maombi, tunakemea na pepo, tunakemea na mizimu, tunakemea. Manake tunatuliza homa iliyokupata kutokana na mizimu, kutokana sina wachawi, tunatuliza tuliza. Hiyo manake ni Panadol. Lakini baada ya hapo unahitaji utulie, upate neno lianze kuskani moyo wako, neno likwambie, neno likupe tafsiri ya shida ulio nayo, halafu ndio maombi yanafuata. Maombi yatakayokuja kwa msingi wa neno, hiyo ndio sindano sahihi kwa ajili ya ugonjwa ulio nao. Lakini maombi ya kubandikwa mkono kabla haujasikia chochote, hiyo ni Panadol na haitakusaidia. Haitakusaidia. Kwa hiyo kwenye jangwa na ni kwenye janga, nazungumzia janga. Janga mtu anapona baada ya kupata tafsiri sahihi kuhusu nini kinachoendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia nilisema hivi, kuna watu wanakabiliwa na nini? Na jaribu. Jaribu. Huo ni mkondo mwingine. Kwenye maisha ya wokovu watu wanapambana na jaribu. Unaonaje kama utakosea, unakutana na jaribu, ukaomba maombi yanayotumika kukabiliana na janga, jaribu lako halitaondoka. Na ikiwa unakutana na jaribu na nini? Na janga, ukafanya maombi yanayotumika kupambana na jaribu, janga lako haliondoki. Kwa hiyo kila sindano lazima iwe na ugonjwa wake. Jaribu ni kipimo cha kiroho ambacho Mungu huwa anakiachilia kwa mtu ili athibitishe uthabiti wa imani na upendo alionao mtu huyo kwa Mungu. Maanake anataka kujua huyu mwanangu ananipenda kiasi gani. Ni kweli ameonekana mwaminifu katika maisha? Hebu ngoja niachilie kitu hiki nione ni kwa namna gani ananipenda, msimamo wake utakuwaje? Na anaachilia ukubwa wa jaribu. Ukubwa wa jaribu unaendana na ukubwa wa imani ambayo Mungu anajua unayo. Kwa mujibu wa neno ambalo limetangulia, anajua kwa jaribu hili halizidi kiwango cha imani aliyonayo. Maandiko yanasema hatuwezi kujaribiwa zaidi ya uwezo wetu. Kila jaribu lina mlango wa kutokea. Kwa hiyo hakuna jaribu ambalo halina mlango. Mungu hamjaribu mtu kupita uwezo wake. Kwa hiyo kila mtihani unaotungwa unaendana na level ya wanafunzi waliotungiwa. Si rahisi mwalimu akuletee mtihani darasa la 4 alete mtihani wa form 4, sio rahisi. Kila mtihani unakuja sawasawa na kiwango ambacho wanafunzi wamefundishwa. Kwa hiyo jaribu linapokuja linapima, na nyuma lazima ulifundishwa kitu. Iwe ulikuwepo kanisani neno lilipita, wewe ukajifanya kulala, saa ya mtihani unakuja tu, sasa ndio tutapima. Sasa kutokuwa na imani ni juu yako, lakini pale ndio tutajua ni kweli umeokoka, ni kweli ulisikia neno, ni kweli. Kwa sababu mimi nimeona wanafunzi wengine ambao mwalimu anafundisha wamelala, haimfanyi mwalimu asilete mtihani eti kwa sababu kuna wengine walikuwa wanasinzia mle darasani. Hapana. Na wala hapunguzi Deski namba 4 tumpunguzie maswali. Hapana, swali ni hilo hilo. Kwa hiyo kila watu wanapewa mtihani unaofanana. Kwa nini? Kwa sababu vinaendana na level ya darasa. Kwa hiyo Mungu anaruhusu majaribu. Lengo lake ni kutaka sasa kuthibitisha kiwango chetu cha imani kwake, kiwango chetu cha upendo kwake. Kadri tunavyozidisha msimamo kwa Bwana, kadri tunavyozidisha kiwango cha kumpenda Bwana, anaongeza point. Na yule mjaribu, yani shetani, lazima aone ya kwamba huyu mtu bila shaka Bwana yu pamoja naye. Kwa Mungu anajifunua kwa njia hiyo, anakuja kujitukuza kupitia maisha yako. Ni kweli alikuwa anakuona ulivyokuwa unaumia, alikuwa anaona inavyouma, lakini anataka aone msimamo wako. Ndiyo maana anasema kwa muda kitambo nalikuacha, kwa dakika moja nalikuficha uso wangu, lakini nitakurudia. Unajua, ukiwa mwaminifu, Mungu akikurudia, tarajia mambo makubwa yanakuja. Hasa walokole wengi wamefinywa, halafu wanasema oh, napita kwenye jaribu. Unajua, kama ni jaribu ni lazima upate tafsiri ikujulishe kwamba kwa kweli hili ni jaribu. Ukijua ni jaribu, utajua jinsi ya kuomba. Lakini kuna watu wengine wanakabiliana na nini? Wanakabiliana na changamoto. Changamoto sio jaribu. Changamoto ni aina ya kikwazo ambacho chenyewe lengo lake ni kumtoa mtu kwenye mwelekeo na kumweka njia panda. Sasa unakuta ni mahali ambapo kweli umeokoka, kweli una cheo kanisani, lakini kwa hili tutakuona. Jibu huna, tunafanya nini? Sasa hapo panahitaji Roho Mtakatifu, ndiye mwenye uwezo, ndiye aliyetumwa kumpata mtu aliye kwenye njia panda. Oh, ukikaa vizuri katika changamoto zinazokukabili, mbingu zinaachilia Roho Mtakatifu ambaye anakuambia mwanangu, pita hapa. Halo. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba lazima tuseme nitaangamia kwa sababu ya hali unayopitia. Tulikwambia juzi, hata kama mazingira yana wimbo wake, yana wimbo. Mazingira yanasema tutakufa, mazingira yanasema hatutapona. Kila mtu anayekuja ana wimbo huo huo, lakini kwa aliyeokoka, anayejielewa, aliye na maarifa, mwenye tafsiri sahihi, iwe ni janga la kijiografia, yeye anaendelea na wimbo alionao ambao ni wimbo wa wateule. Iwe ni kwenye jaribu, anaendelea na wimbo wa wateule. Iwe ni kwenye changamoto, hakai njia panda, ana wimbo wake, ni wimbo wa wateule, na Mungu hujifunua kupitia huyo. Shike mkono jirani, mwambie mtu huyo anaweza kuwa wewe kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wengine wanakabiliwa na kitu kinachoitwa adhabu au mapigo. Lakini sasa wengi nilivyofuatilia, kila wakibonyezwa sasa, unajua nina majaribu, mwenzenu mniombe. Kila kitu anaitwa jaribu. Iwe ni janga anaita jaribu, iwe ni changamoto anaita jaribu, iwe ni pigo anaita jaribu. Kwa hiyo hutoki, maombi yako yatageuka kuwa kama kelele. Anaweza kuchukua maandiko ya kina Yabesi, namna walivyomlilia Mungu, anachukua maombi ya kina Hana, namna walivyomlilia Mungu, anaona hao tu. Mbona umuoni Daniel? Mbona umuoni Daniel? Daniel siku 21 yuko mbele za Bwana, lakini unaona anavyoomba, haombi Mungu tutetee tu, anaomba toba. Anasema, Bwana, najua ya kwamba kama tungesikia sauti yako tusingekuwa na hali hii. Laiti kama wazazi wetu wangewasikia watumishi wako manabii walionena nao, tusingekuwa na hali hii. Tazama, umeyavizia mabaya ukatuletea. Unaona namna hiyo, anaomba kwa muda wa siku 21, mwanaume yuko kwenye toba. Sisi kwa siku 21 tunaombea nini? Oh, endelea kuomba, dai. Tena siku hizi mna maombi mengine mnakosea, eti maombi ya kudai. Maombi ya kudai yapo, lakini level ya kudai umefikia? Shike mkono jirani muulize, level ya kudai umefikia wewe? Yaani wewe udai. Mwingine akakosea, sasa ukiona umemwambia Mungu amekataa kujibu, sasa mtishie. Mwambie Mungu, kama usiponifanyia 1 2 3 na wokovu unaacha. Unadhani kuacha wokovu inamtisha Mungu? Kwa lazima ifike wakati tuache jeuri, tukubali kunyenyekea ili Mungu atusaidie. Tujue hali tunaokutana nayo ni nini ili tupambane nayo vizuri. Kama unapitia adhabu ukaita jaribu, uchomoke. Kwa ni lazima ifike wakati ukubali kwamba inawezekana hili ni nini? Hii ni adhabu, ukubali unyenyekee. Watu wengi wamejitia upofu, sasa mimi mbona nishatubu? Ni hivi, unaweza ikawa ulitubu, lakini toba huwa sahihi Kulingana na kiwango cha ulivyomaanisha siku ile ulivyotubu, kulingana na kiwango ilikuuma kiasi gani ndani. Kama ulirahisisha, basi na toba umeirahisisha, kwa hiyo hujasamehewa bado. Geukie jirani yako muulize, inawezekana hujasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda nikufundishe ili ufike mahali uwe na amani. Maandiko yanasema amani ya Kristo na iamue ndani yako. Kwa hiyo kuna watu wanarahisisha. Nilikuwa namzungumzia ndugu yetu Daudi, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa nini? Amefikia level ya kutamka hayo maneno, na ni kweli kabisa. Anasema kando ya nini? Katika malisho majani mabichi hunilaza, na kando ya maji ya utulivu huniongoza. Anasema hivi, hata nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Kwa nini? Kuna kiwango, ni kama vyuo, amefikia level fulani, haogopi. Hata ukimpitisha kwenye bonde, hata kama ukimwambia hapa ni kifo, haogopi. Kwa nini? Kwa sababu kuna hali ya Mungu iko ndani yake. Na yeye enzi za maisha yake, nyakati za toba, amelia, ametubia mpaka dhambi ambayo walifanya wazazi. Yaani baada ya kutubu za kwake akaona pengine amemaliza, sema inawezekana mama yangu alinichukua mimba hatiani. Anasema ona, usiku kucha nalilowesha godoro langu. Kwa hiyo hata leso haijaloa. Halafu nasema ni toba. Kwa sababu kwenye dini wao wanarahisisha. Unakalilishwa tu maneno, baada ya hapo unaona mengine bado. Sasa ili yaishi, Roho Mtakatifu ndo anajua. Na lazima maisha uanze kuyatafsiri. Wengi wetu ni lazima tuanze kutafsiri maisha yetu. Kwa nini hatumove? Mungu amesema nitakubariki. Kwa nini hubarikiwi? Zaka umeiba na wewe jibu nalo kwamba ni mwizi. Ukie jirani mkazie macho, mwambie we. Bwana asifiwe. Unakong'otwa kwenye kazi, unakuja tunakuuliza mauzo sasa, yani leo ndio kabisa vieni. Wewe si unakumbuka pili ulimwibia Mungu? Na maandiko yanasema ukiiba fungu la 10 unalaaniwa. Sasa haya maandiko utabishana nayo? Eti utabishana na maandiko? Sasa wengi tunabishia maandiko sasa. Sasa kama ni mbishi unachomokaje sasa? Lakini pia ukisoma maandiko, Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na wengi tunapenda hayo. Baba Mungu alisema mwenye haki ataishi kwa imani. Hivyo tu, wewe mbona uangalie upande wa pili? Alafu tukikutana na mabaya tunamuona shetani mzima mzima. Sikiliza, huyu shetani inawezekana kama hakuruhusiwa kwa kibali maalum cha Mungu, inawezekana amekuvamia kwa sababu mlango ni mkubwa ulio mlango uko wazi. Kwa sababu unajua ikiwa ni jaribu Mungu ameruhusu, ukubwa wa jaribu lazima utupatie jibu. Mbele yako Mungu anataka uwe nani kwa jaribu kubwa kiasi hicho? Lazima tupate jibu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Geukie jirani muulize, unaelewa? Kwa lazima tutafsiri maisha. Juzi tulipata andiko moja tulisoma Mithali 12:21. 12:21 inasema mwenye haki hatapatikana na msiba wowote. Msiba maana yake huzuni, mambo yaumizayo moyo. Mwenye haki hatapatikana na msiba wowote, bali wasio haki watajazwa mabaya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima unaposoma hili, halafu unashika ghafla unakutana na mambo kadha wa kadha kwenye maisha yanayoumiza. Halafu ukisoma sema mwenye haki hatapatikana na msiba wote. Hivi ugumu uko wapi kuamua kujipeleleza zaidi? Hivi nadhani ukijipeleleza hugundui kuna dhambi hapo? Sasa sisi tunaenda, inawezekana Mungu amenionea. Inawezekana, sikiliza. Ina maana Mungu anachukizwa na hiyo hatua ambayo umeifikia kwenye maisha. Ndio anakufanya urudi nyuma. Mungu anachukizwa. Mungu anaona hela zinaanza kuongezeka, halafu anakuwekea ukuta hazipandi. Ina maana Mungu anachukizwa nayo kuongezeka kupata hela. Mungu anapenda, lazima kuna mahali adui ana nguvu. Tunajifunza kutumia mamlaka, lakini mamlaka itapata nafasi tunapoanza kuwa wenye haki. Kama si wenye haki, mamlaka bado inafeli. Lazima tuwe wenye haki. Kwa hiyo hiyo mikondo minne kwenye maisha ukipima, mwingine nikaongea naye sasa, mimi mbona yote kabisa inanihusu. Haya, kama yote inakuhusu, kukuhusu sio shida. Tafsiri sasa. Napita kwenye janga kwa sababu gani? Bwana asifiwe. Napita kwenye jaribu kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anapokujaribu, manake sana kupima.
Lakini pia nataka kuongezea hatua nyingine mbele. Lazima aseme na hata kwa ndoto. Sasa unapita tu wala hujui. Sasa unajua Ayubu alipita kwenye jaribu, lakini wenzie wanaongea na yeye unajua anawajibuje? Anasema hivi, Bwana aijua njia niendeayo, akiisha ama akimaliza kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Kwa hiyo picha ya kwamba nitoka kama dhahabu anayo. Ndiyo maana majipu yamemwandama mpaka kwenye meno, lakini hayamtishi yeye. Mbele yake anamuona Ayubu mzuri, asa nitatoka kama dhahabu. Ni kweli ananuka leo, lakini anajiona kesho kama dhahabu. Ni kweli watu wamemkimbia leo, lakini kesho anajiona kama dhahabu. Huyu huyu Ayubu aliyemkimbia anasema, mimi walionikimbia leo, saa ya Bwana inakuja watanikimbilia. Mimi Ayubu ambaye watu wamenidharau, saa ya Bwana inakuja ambao wataniheshimu. Hata waliotemea mate watashika adabu. The time is coming. Mara zote Mungu anapomjaribu mtu lazima kuwe na indicator. Kwenye maisha yetu hakuna indicator. Maana yake ni nini? Maana yake pengine sio jaribu, ni adhabu unapitia. Kwa asilimia kubwa ni adhabu. Pepo nyingi zilizoko makanisani leo, zilizoko makanisani nyingi nyingi nyingi, ukizikemea Jumapili moja utashangaa Jumapili nyingine ukizianzishia moto utazisikia. Zilizo nyingi hazikuja kwa sababu ya mchawi, zilizo nyingi zimeingia baada ya mtu kumkosea Mungu. Kwa hiyo mlango uko wazi na una kesi kwa Mungu, na hizo haziishi. Zinaishi baada ya kugundua kwamba una shida, utubu toba ya dhati. Maandiko yanasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Watu waliopita kwenye majaribu walikuwa na picha mbele. Kwa mfano, Yusufu hajawahi kuchukiwa na ndugu zake mpaka alipoota ndoto. Alipoota ndoto ndipo wakaanza kumchukia, ndio jaribu limeanza. Na yeye akasimama vizuri, hataki kumkosea huyu Mungu, hataki kuvunja mahusiano na huyu Mungu, hataki kuharibu network ya ndoto alionayo. Hata wakiwa kwenye shughuli ya kuchunga wanyama kule, anawaandalia chakula, anawapelekea. Wanafanya kikao cha kumuua, baadaye wanasema wanamuuza popote watakapomuuza, lakini alikumbuka kwenda na Mungu. Alikumbuka kwenda bila kuwalaumu. Na kwa wale nao waliomnunua nao wakamuuza kwingine, lakini kokote alikouzwa aliendelea kushikamana na Mungu. Haijalishi utauzwa wapi, nenda na Mungu popote uendako. Shike mkono jirani, mwambie nenda na Mungu popote uendapo. Hakukubali kwenda na lawama. Alijua nani alitoa wazo Yusufu auawe. Alijua nani alisema mimi nife. Alijua nani ametoa wazo mimi niuzwe. Alijua. Lakini yoyote ambaye anapita kwenye jaribu na ana picha ya mbele huwa hajichanganyi, anasema acha wanipige danadana, I know where God is taking me to. Najua Mungu anakonipeleka. Hello. Kwa hiyo akauzwa namna hiyo. Baadaye anaibukia kwa Potifa. Pale napo tena mambo yakawa moto, lakini Potifa anakiri ya kwamba bila shaka Bwana yuko pamoja nami. Anampa cheo, amepanda cheo, lakini ndoto yake anaifikiaje? Maana anapita kwenye jaribu, anapita sio kwenye janga, anapita kwenye jaribu. Unanipata ndugu yangu? Anapita kwenye nini? Kwenye jaribu. Kwa hiyo anajaribu kutunza nidhamu ili asiharibu network. Ndiyo maana inakuja mazingira ya kuzini na mke wa bosi wake, ukiri wake ni ule ule, nitendeje uovu nimkose Mungu? Kwa nini? Anataka kufika mahali ambapo ameona. Sasa huyu ndugu baada ya kuonekana amekataa, wote tunafahamu, baadaye aliamua kukimbia bila hata nguo. Kwa sababu gani? Ndiyo namna ya kujiokoa, inabidi akubali kudhalilika leo ili kutunza heshima ya Bwana. Huyu mtu baadaye wakamdaka, wakamhukumu, akafungwa tena jela. Sasa nataka nikwambie hilo lilikuwa ni nini? Lilikuwa ni jaribu. Sasa huku mbele sasa baadaye katika Misri hiyo inakuja kutokea janga, na janga kabla halijatokea bado Mungu aliongea. Ni hivi, maandiko yanasema wazi, Mungu hataruhusu jambo kutokea bila kuleta taarifa. Mara nyingi taarifa inatoka. Kwa hiyo sasa kaleta taarifa, something is happening, is coming. Kuna kitu kinakuja. Sasa huyu Farao ameita wachawi, ameita waganga ambao anaamini ni wataalamu wa kuweza kupambanua, wamwambie nini maana ya ndoto aliyoota. Nani mwenye tafsiri sahihi juu ya hiki nilichoona? Na hajui. Anasema nimeona sijui nini masuke yale dhaifu.
Yamemeza masuke mengine 7 yaliyonona. Halafu nimeona ng'ombe walionona. Halafu baadaye naona tu ng'ombe tumekonda ndio tumemeza wale ng'ombe walionona. Maana yake ni hakuna mchawi aliyeweza, hakuna msomi, hakuna profesa aliyeweza. Hata wale aliowaamini sana hakuwepo hata mmoja aliyeweza. Lakini taarifa nini ya janga? Halo, taarifa ya janga inakuja. Sasa mtu mmoja aliyefunguliwa karibuni ndio akasema, mfalme, kuna mtu tulikuwa naye gerezani. Yule mtu kimpata anaweza kukupa tafsiri ya nini kinataka kutokea. Wakasema aitwe mara moja. Yule mtu akaja. Alipofika Yusufu anamsalimia mfalme, uishi milele. Kanaongea bila hofu. Ametokea mtu mwenye tafsiri sahihi juu ya janga linalotaka kutokea. Alipofika yule mtu akamwambia mfalme, ni kweli inaonyesha umeota ndoto mbili, lakini zote zina maana moja. Kwa ufupi maana yake ni kwamba kutakuwa na miaka 7 ya shibe. Watu watakula mpaka watakuwa wanatupiana mikate, chakula cha kutosha sana. Lakini baada ya hapo kunaonekana kipindi cha miaka mingine 7 ya njaa sio kawaida. Yaani ile njaa itafanya watu wasahau kama wamewahi kuwa na chakula. Ni njaa kali sana. Sasa kwa ufupi, mfalme, ushauri nilio nao, jichagulie mtu katika watu ulio nao, jichagulie mtu. Mtu mwenye hekima atakayeweza kusimamia ili kusudi miaka 7 hii kilimwe chakula cha kutosha na zijengwe store za kutosha kitakachoweza kutusaidia nyakati zile za miaka 7 mingine tuwe na chakula cha kutosha, sio tu kwa ajili ya nchi hii bali kwa ajili ya nchi zingine pia. Manake pamoja na janga liko mbele, lakini kuna fursa ya utajiri pia. Bwana asifiwe. Mfalme akasema, nashukuru kwa ushauri wako, lakini tupate wapi mtu kama huyo? Maana umeniambia eti nijichagulie mtu. Unadhani tupate mtu? Tupate wapi mtu kama huyu? Kwa hiyo hayo uliyozungumza wewe mwenyewe na kuteua leo, na kuteua leo. Yaani unateuliwa bila kujadiliwa. Unateuliwa leo, ndio utakayesikiliza, ndio utakayesimamia mambo yote. Kwa hiyo utakuwa waziri mkuu. Na akawaambia watu, mtu nimemteua. Kwa hiyo lolote atakalowaambia msikie. Kwenye nafasi ya juu ya utawala ni mimi, ila baada ya mimi ni huyu. Kwa nini? Ameweza kutafsiri, amepata tafsiri sahihi juu ya janga linalokuja. Amen. Lile janga lisingeondoka mpaka ipatikane nini? Mpaka ipatikane tafsiri. Yule jamaa akasimamia vizuri, njaa ikamwagika na kwambie, baadaye njaa iliingia duniani. Na kule kwa ndugu zake wale wale waliomchukia, wale wale waliomhukumu auliwe, wakamuuza wataki hata kumuona, njaa ikawafikia tena. Mungu anataka kuwa connect. Kwa hiyo si kila maumivu yanaruhusiwa yana nia mbaya. Wakati mwingine Mungu hutumia mazingira magumu kukuunganisha na yule ndugu aliyekufukuza, kukupatanisha tena na yule ambaye alisema hataki kukuona. Kwa hiyo ile hali ilikuwa ambayo ikawafikia. Sasa wale wanajiuliza ni wapi tutapata chakula? Kila mtu alijua chakula kinapatikana Misri. Wakaja wakahemea chakula na aliwafahamu. Akawapa na maswali kadha wa kadha na akawapa na mtihani. Akaambia, nyinyi mna mdogo wenu sio? Sema ndio. Sasa mkija bila kuja naye nisiwaone hapa. Kumbe ndio Mungu sasa anaanza kuwa connect. Na kumbe yule mdogo mdogo anayemzungumza ndiye mdogo wake. Sasa ni miaka mingi. Sasa Mungu akaconnect na wao wakajikuta wamekuja pale na mwisho wakatambulishana, kila mmoja alikuwa na kilio chake. Lakini akawaambia, msiogope. Ninyi ni ndugu zangu na nitaongea na mfalme wape hifadhi. Hamtakuwa mnakuja mnachukua chakula mnarudi tena, mpate mahali pa kukaa. Kwa hiyo walipewa nafasi eneo la kukaa, wanakaa eneo maalum, eneo wanaoangaliwa ni eneo la heshima. Lakini unaona nini? Lile jaribu alilopitia baada ya kulishinda, Mungu amempa kibali cha kupata tafsiri sahihi kuhusu janga linalotaka kutokea duniani. Sasa imeleta amani. Kwa hiyo watu wengi wanapeleka maombi kwa jina la Yesu navunja. Sikiliza, kabla haujavunja una uhakika kuna adui au ni maombi ya hofu? Hivi unajua kuna wakati mwingine mtu akiona hata pani za kwa jina la Yesu, tena mchawi nimesha kujua wewe ni fulani, ushindwe na ulegee. Wewe zingine ni hofu, ni mjusi tu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunaporomosha mambo mazito lakini hatuna tafsiri. Sasa ndugu yangu, kuna mikondo minne katika maisha.
Aidha ni jaribu unalopitia, aidha ni changamoto unalopitia, aidha ni janga unalopitia, aidha ni adhabu inayokupitia. Na kama ni adhabu, taarifa unayo. Ukiacha jeuri utagundua una dhambi na kusumbua. Wengine mna vibaka mmeficha. Na nimewaambia zamu hii sitengi mtu, timua. Hatutaki kuona hata shati ya mzinzi kanisa hili. Hatutaki. Piga makofi nisikie. Hiyo ni habari njema nzuri. Hayo makofi sijaelewa. Ongeza makofi mengi. Kwa sababu Mungu ni mtakatifu, anasema ninawajua walio wangu. Sasa siku hizi mpaka na wazinzi wanaita Mungu, mpaka na wachawi wanaita Mungu. Makanisa mengi wachawi ndio wana maombi. Sasa kuna maombi gani pale kama sio vurugu tu? Bwana Yesu asifiwe. Wana maombi juzi walikuwa kwenye maombi, mmoja wao akaanguliwa nyumba. Sijajua katikati yao wameitana kikao cha dharura kiasi gani kutafakari kwa nini limetokea. Kwa nini limetokea? Kama askari mwenzenu amepigwa, hamjajiuliza hata swali, why did this happen? Ni shetani amefanya au ni Mungu ameruhusu? Why? Kwa nini kimetokea? Ni nini maana yake? Na kama ni adui amewapiga, unadhani anasherehekea kiasi gani? Kuona tu kwanza wapiganaji wenzie hakuna mwenye tai. Kwa hiyo vitu hivi ukitaka upigane ushinde, uwe mtu usiye ambaye haujafilisika kutafakari. Uwe mtu ambaye haujafilisika kutafakari. Maandiko yanasema sisi sote ni viungo katika mwili wa Kristo. Haiwezekani tukajikwaa kidole cha mguu halafu tukajisikia tu amani. Mimi najua ukijikwaa vizuri unaona chozi linamwagika tu. Kwani macho yanafika chini? Lakini ni kuonyesha jinsi yalivyoguswa na kitendo kilichofanyaje kilichotokea kwenye kidole. Nyinyi mpiganaji mwenzio anapigwa wala ninyi hamjui. Nani anajua aidha kuna dhambi au nani anajua mwenzio alichokutana nacho ni jaribu? Nani anajua? Sasa leo mkitaka muombe kwa ajili yake, mtapeleka maombi upande gani? Mungu amrehemu ana dhambi au Mungu afanyeje ni jaribu? Nani anajua? Kwa hiyo lazima tuwe na tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na tafsiri. Sijazungumza kama nimemhukumu ana dhambi. Mimi ninachozungumza tafsiri. Kanisa mnanielewa? Ninachozungumza ni nini? Tafsiri. Kwa sababu kuna wengine tumewatia moyo. Yani ni jaribu, Mungu akutie nguvu. Kumbe amepigwa jaribu ni nini? Ni adhabu. Sisi tumetia moyo na tumeomba maombi ya kutia moyo. Kuna mwingine tumemhukumu, kumbe alikuwa kwenye nini? Kwenye jaribu tena. Kwa hiyo ni rahisi kufanya ajali. Haya maisha ya kiroho mara nyingi watu tunafanya ajali kwa sababu tunameza kidonge tofauti na ugonjwa tulionao. Sasa kama unameza kidonge cha malaria wakati wewe unaumwa UTI, unadhani vitaenda? Tutapona siku tutakapomeza kidonge sahihi kwa ajili ya ugonjwa tulionao. Nakumbuka ndugu yetu moja, baada ya kufunga harusi siku kadhaa, walinunua gari. Walilifurahia sana gari na wakawa wanakuja nalo kanisani. Siku moja wakiwa wanaenda ibadani Jumapili, wala sio siku za kazi, Jumapili, yeye na mke wake, tena bibi harusi bado na harufu ya bibi harusi, wakapata ajali mbaya, wakabaki salama, ila gari haitamaniki. Baadaye waliandaa sadaka kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mchungaji yule akasema, mmefanya vizuri kuleta sadaka ya shukrani, lakini swali langu, ina maana ilimuumiza Mungu ninyi kuwa na gari? Mungu ameruhusu gari limepigwa, ninyi mmebaki salama. Ina maana Mungu hajafurahia ninyi kuwa na gari? Ameona lipige gari halitaki. Kwa sababu tukashukuru Mungu, kumbe kuna homework ambazo tunataka kujua. Ina maana Mungu hajapenda tuwe na gari, watoto wangu wawe na gari. Katika maombi ya tafakari, maombi ya maswali, pepo likaitika. Likasema huyu mtu alikuwa ameokoka akiwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu, lakini huyu mwanafunzi alizini akajitubisha. Kwa hiyo hajatubu kanisani wala hujui chochote, akajitubisha, ile dhambi bado inapumua. Baadaye akayapotezea potezea, yakaishi. Baadaye akaja akapata mchumba, baadaye akaja taratibu zikafuatwa, akafunga ndoa inayoitwa takatifu.
Lakini ile dhambi bado inapumua, na hiyo ndio imetupa mlango sisi. Na kwa sababu ile dhambi ambayo haijatubiwa, hata hivyo wana bahati, tulitaka tuwafute. Sasa unaona, sasa kama mchungaji unapenda bahasha tu shukurani, unaona namna hiyo ndio kikagundulika kilichokuwa kinataka kutokea. Ikabidi wale watu watubie ile dhambi, kwa sababu msipotubia dhambi mnaweza mkanunua na gari nyingine ikapigwa, au amuhimu ikapigwa wote. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kutafsiri, lakini ni mpaka tutakapokuwa wakubwa, yani imara kiroho. Kama tuna mawazo ya utoto hatuwezi kutafakari, tutakuwa tunatiana moyo tu. Mtu anagongwa tunaona raha, mtu anapigwa hiki tunatia moyo tu, alafu tunaendelea na maisha yetu. Lazima tupate muda wa kutafuta, na wiki hii ni wiki ya kusearch, tutafute what is wrong. Ni wiki ya kupeana taarifa, lakini tukae mbele za Mungu tuulize nini kinaendelea, nini kinaendelea. Ndugu yetu juzi amepatwa na misiba, sio? Baadaye mpaka na kuibiwa koti. Katika mazingira ya kawaida ni lazima tumtie moyo, maana ni jambo la kibinadamu. Lakini tusiishie tu kutia moyo tukasahau kutafuta, je, kuna mahali ameacha mlango wazi? Ni jambo la kawaida ndugu yangu, si tukawaza mbona umenisema wazi? Ni namna ya kutafuta ili tuzibe tundu lililo wazi. Katika haya maisha walokole tumeuliwa na kujihesabia haki sana. Kuna mambo mengi sisi tumeona kawaida. Wakati jana nikaongea na mtu mmoja nikasema, hata hivyo, mbali na mambo hayo ya dhambi, baraka zenyewe si wengi wanaweza kuzisimamia. Alikuwepo Esau na nani? Na Yakobo. Mzee Isaka moyo wake ni kumbariki nani? Ni kumbariki Esau. Lakini mama akijua ya kwamba Esau baba yake amepanga kumbariki, mama anamfundisha mbinu anayempenda. Anasema, mwanangu, hebu changamka. Kaka yako amepewa kazi 1 2 3. Sasa changamka, nakupa mbinu sasa hivi. Chukua ngozi sio ya mnyama gani, vaa ili awe na manyoya manyoya kama vile ndugu yake alivyo. Ile baraka ambayo nimesikia inataka kutoka uipate wewe. Kwa hiyo kumbe mara zote baraka ikitangazwa na Mungu anaipata aliye tayari. Aliyelala hata kama alishatajwa na jina haipati. Kama ni hivyo, Esau alishatajwa jina na ndiye yuko kwenye moyo wa baba yake. Aliyebarikiwa ni yule aliyesikia maelekezo ya mama aliyotoa. Kumbe baraka siku zote zinakuja kwa mtu aliye macho, mtu mwepesi. Yule mama yake kumpa mbinu huyu nani? Huyu Yakobo. Mwanamke kibiblia ni sura ya kanisa, na kama hivyo kanisa lina mkuu duniani, mchungaji ndio mkuu wa kanisa. Sasa mimi hapa nimeshajua Mungu anataka kubariki, nikikupa technique, changamka mwanangu, ukaenda kujilazalaza, atakayechangamka hata kama hakuwepo hapa, lakini akasikia akachangamka, atabarikiwa yeye. Badala ya kukupigia vigelegele wewe, tutampigia yeye aliyechangamka. Ndio utaanza kugundua kwamba siku moja tukapewa siku 100 ukajifanya kulala, tukaongeza na zingine ukaenda kulala. Sasa huenda kasikia mtu akachangamka kabla yako. Atakayepigwa vigelegele ni nani? Aliyekuwepo, aliyesikia, aliyechangamka, akatenda alivyoambiwa. Yakobo huyu akabarikiwa, kumbe sio yeye. Sasa baada ya kuwa amebarikiwa, ingawa sio yeye, baraka imeingia haijaingia? Baraka imeingia. Lakini kumbe baraka ikiingia bado adui anaifuatilia ili aweze kukunyang'anya. Kuna watu wengi walishabarikiwa, lakini baraka zingine zimefanyaje? Zimeondolewa. Si kwa sababu aliyesema ni Mungu inatosha tu barikiwa. Baraka, kubarikiwa ni jambo moja, kutunza baraka ni jambo jingine. Huyu ndugu baada ya kuwa amebarikiwa akaanza kuchukiwa. Kuchukiwa nako ni njia nzuri pia, hata kama kuchukiwa ni vibaya, lakini kuchukiwa kwingine kunamfanya mtu asoge kwenye chumba kinachofuata. Maana kuna chumba kinachofuata ambacho ukijui umebarikiwa. Lakini unajua hata ukienda kwenye maeneo ya huduma mbalimbali za kijamii au za serikali, kuna mahali unaenda kwa mtu wa kwanza, mkimalizana naye atakwambia nenda chumba namba 4. Unaona vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hata ukibarikiwa kuna next instructions, kuna maelekezo yanayofuata. Umebarikiwa ni kweli, ili utunze baraka yako vizuri, nini kinakifuatacho? Nini kinachofuata?
Akachukiwa na mwenzie, inabidi aanze safari. Kule alikokimbilia, ameenda amekaa mahali, jioni amekaa amechoka, amejilaza. Maandiko yanasema alikuwa amekalia jiwe, akaona ngazi imesimama ambayo imeunganisha chini na juu kabisa. Anasema ncha yake yafika mbinguni. Kwenye ngazi hiyo malaika wanashuka na kupanda. Kiswahili nasema eti wanapanda na kushuka, vyovyote vile. Lakini tunasema hivi, ile ngazi iliyosimama imeunganisha dunia na nini? Na mbinguni. Kwa hiyo pale anaanza kupata password ya baraka zake. Wengi tumebarikiwa lakini hatuna password ya baraka zetu. Sasa akapewa password ya baraka yake, akatoa na sadaka, akatoa na tamko, akasema sasa na wewe utakuwa Mungu wangu. Na hapa kumbe kuna Mungu sikujua, sasa nimejua. Akaweka na alama, akaanza kutembea. Baada ya kutoa na tamko lake, amepata password ya baraka yake. Password ni neno la kitaalamu, sijajua wengine kina mama Vera kama mnanielewa. Ni lock, ni ufunguo. Aidha wa kufunga ama wa kufungulia. Kufunga vitu viwe salama ama kufungulia vitu vitoke sawa sawa na unavyotaka. Akapata password ya baraka yake. Ameendelea kutembea. Sasa baada ya kupata password, ana kazi iliyobakia ya kuthibitisha password yake, kuconfirm baraka yake. Anakutana na malaika. Anasema hata kama ni dhaifu kiasi gani, akamdaka malaika, anasema sikuachii mpaka unibariki, tamka neno. Malaika akamwangalia, jamaa akasema ni afadhali uniue, sikuachii. Malaika akajaribu kufurukuta, jamaa akamtengua nyonga. Akamwambia okay, sasa umebarikiwa na jina lako hutaitwa Yakobo tena, utaitwa Israel. Baada ya kuthibitisha password yake, akakubali kumwachia malaika nenda. Sasa tayari amebarikiwa, amepata password, amethibitisha password yake. Mpaka leo Israel ambao wameenda kwenye nchi yao kama jangwa, leo hii wanazalisha matunda kuliko nchi yoyote. Wazuri wamestawi vizuri mno. Kwa nini? Huwezi kuwayumbisha. Wamebarikiwa na wana password ya baraka zao. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Sisi tunatosha tu kuwekea mkono, ubarikiwe, tunanyanyuka hapo na kujiondokea. Hatuji ibada inayofuata ili angalau tupewe password ya baraka zetu. Na baada ya hapo hatuji tena ili tupewe maelekezo mengine. Unapewa mtoto, hupokei password yake, huji kuthibitisha. Unapewa nyumba, huji kupewa password, huji kupewa nafasi ya kuthibitisha nyumba yako. Unaishia kusema nitakuwa na nyumba kubwa, alafu unakuja kugundua kwamba hautakuwa na nyumba baada ya mgongo kuanza kupinda. Inabidi ukubali kwamba kwa kweli hapa sitapata nyumba. Kwa nini? Mungu hakupi nyumba tu, anakupa na password. Shetani akitaka kukuibia, anakutana na password, haijui wewe mpaka umpe. Na ndio maana utabinywa. Lakini ukibonyezwa kiasi gani, unamwambia nibonyeze uwezavyo, sitoi password yangu. Shetani akikushindwa, unatumia mamlaka ulionayo, nyumba yako sasa inaendelea kuandaliwa. Bado unakuja kushangaa una nyumba nzuri, bado unashangaa una gari nzuri. Kwa nini? Umetunza password. Simama kwa miguu yako. Wanijua vema Bwana, wanijua vema, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako. Wanijua vema Bwana, wanijua vema, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako. Wanijua,
Wanijua vema Bwana, wanijua vema, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako.
Wanijua,
Wanijua vema Bwana, wanijua vema, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako.
Inua mikono yako juu. Sijui hali unaopitia umeitafsiri kuwa ni nini. Je, umeitafsiri kuwa ni jaribu wakati ni janga? Je, umeitafsiri kuwa ni jaribu wakati ni adhabu? Je, umeitafsiri kuwa ni jaribu wakati ni changamoto? Ama umeitafsiri kuwa ni nini? Oh Jesus.
Hautaweza kutumia mamlaka ipasavyo kama hautakuwa na tafakari yenye nguvu. Tafakari yenye nguvu ndiyo msingi wa matumizi mazuri ya mamlaka uliyopewa. Jesus my Lord. Nashindwa kukutia moyo juu ya hali unayopitia, maana sijajua kwa nini unapitia hapo ulipo, kwa nini unapitia maisha hayo. Mbele yako unaona nini mwanangu? Mbele yako unaona nini? Ayubu anasema, Bwana ijua njia nitakayoiendea, maana kisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Mwanangu, umeumizwa mno, ulidhani ni jaribu, kumbe ni adhabu. Dhambi hujaitubia bado, dhambi bado inakutafuna kama nini. Bwana naita mtu aliye tayari. Bwana naita mtu aliyechoshwa na masumbufu hayo, ikiwa chanzo ni dhambi. Ningependa kumwona mtu aliye tayari jioni ya leo. Ningependa kuona mtu anayesema, Bwana, ninaomba nifungue jarada, nifungue faili la toba ili niwe huru juu ya hali ninayopitia. Jesus my Lord. Glory, glory, glory. Jesus. Jesus. Oh, Jesus my Lord. Jesus my Lord. Unajua nyakati tulizo nazo imemwagwa roho ambao kazi yake ni kutengeneza ganzi ndani ya mioyo ya wengi. Kanisa halina watu wenye mzigo tena. Kwa hiyo wamekumbatia dhambi na imekuwa ndiyo mlango mkubwa wa uharibifu kwenye maisha yao. Swali ni hili, tutapataje kupona tukikosa tafakari kuu namna hii? Nani angehitaji kuwa na tafsiri pana? Nani angehitaji kuwa na tafsiri yenye kina? Najua peke yako hautaweza. Kimbia mbele, Bwana yuko tayari kukupa nguvu inayokusaidia. Bwana yuko tayari kukupa nguvu itakayokusaidia kutafakari na kuweza kutafsiri mazingira unayopitia. Jesus my Lord. Jesus. Wakati Bwana naita, hii ni neema umepewa. Hii ni neema umepewa ndugu yangu. Hii ni neema umepewa ndugu yangu. Yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord. Mwambie Bwana niko hapa. Mwambie Bwana niko hapa. Nimeinua mikono yangu, nimepiga magoti mbele zako. Nimetafsiri maisha niliyopitia kwa kwamba ni jaribu, inawezekana ni kweli, lakini sina hakika kwa sehemu kubwa. Najua tu lazima nimekukosea, lazima ni mwenye dhambi. Bwana mwenye huruma, njoo unipe nguvu ya kunisaidia. Njoo unipe nguvu. Sitapona ukiniacha, sitapona ukiniacha. Njoo unisaidie. Nahitaji mkono wako, nahitaji mkono wako, nahitaji mkono wako. Glory, glory, glory. Bwana yuko hapa, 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 Bwana yuko hapa. Oh, naangalia moyo wako. Oh, sijaona mwingine kama angalau ameonyesha tafakari. Kuna mwingine hajajua wala hajapata uchungu na mzigo. Kwa nini ana maisha ya namna hii kwa muda wote wa namna hii? Lazima kuna mahali tumekosea, lazima tuna dhambi, lazima. Oh, mwambie Bwana, naogopa kujihesabia haki, naogopa kujihesabia haki ya Bwana. Moyo wangu wazi mbele zako, nisaidie Mwokozi. Oh, Jesus my Lord. Hayo matatizo yanayokukumba yana msingi katika nini? Inawezekana kuna siri ya dhambi mahali fulani. Punguza kidogo. Jesus, Jesus my Lord. Inawezekana shetani anajidai kwa sababu anajua siri aliyonayo, anajua kuna mahali alikukosesha, hata kama umesahau, yeye anakumbuka. Kila anapokuja anaona mlango bado uko wazi, anaona mlango uko wazi na hakuachii, kwa sababu unajua huyu Bwana tunayetaja jina lake, jina lake lina nguvu.
Jina lake lina uwezo. Kwa nini nimeshindwa kukusaidia? Kuna mahali pana shida. Pana mahali pana shida. Mwambie Bwana ni rehemu. Oh, paza sauti yako. Mwambie Bwana, Bwana wangu nisaidie. Bwana wangu nisaidie. Bwana wangu nisaidie. Umeita nimeitika. Umeita nimesogea. Niko hapa na surrender. Ninaomba unisaidie. Usiniache nilivyo. Usiniache nilivyo. Oh, kwenye milima ninayokabiliana nayo sitatoka bila wewe. Oh, niko hapa Bwana, niko hapa Bwana. Niko hapa Bwana, niko hapa. Omba kama uko peke yako. Usitegemee maombi ya mwenzio. Omba kama uko peke yako. Omba kama uko peke yako unanisikia. Wala usiombe kama uko na mtu. Jione peke yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, rehema zako tu nazihitaji. Rehema zako tu nazihitaji. Rehema zako tu nazihitaji. Mwambie natubu kila dhambi niliyo nayo. Ni kweli nimekuwa na dhambi. Natubu, natubu kwenye madhabahu yako. Natubu dhambi, natubu. Natapika dhambi yangu. Natapika dhambi yangu. Iwe ni dhambi ya uzinzi, iwe ni dhambi ya matusi, ni dhambi gani ulionao? Mwambie e Bwana, e Bwana, bila kutapika dhambi hii najua sitakuwa salama. Oh, rabashaka rabas. Karabasa karabasa. Rabakoriandaramas. Tutaweza kupata mamlaka na kuitumia kama tumekuwa watu sahihi, kama tumekuwa wenye haki mbele za Bwana. Rabashanda rabas. Yes Lord. Asante, naona mtu mmoja angalau. Angalau naona mtu mmoja. Kuna mtu mmoja nimemwona asubuhi. Alikuwa amekaa kama mahali kwenye choo, halafu alikuwa ana mavazi machafu. Oh, rabashanda rabasa. Mwambie Bwana nioshe. Nioshe dhidi ya harufu mbaya niliyo nayo. Nioshe Bwana, nioshe. Nioshe Bwana, nioshe. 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 Nioshe Bwana, nioshe. Nioshe Bwana, nioshe. Natamani kufika mbali, lakini naanza na hili kwanza. Natamani kufika mbali, lakini naanza na hili kwanza. Usalama wa moyo wangu. Karabasha. Jesus my Lord. Karabasha. Jesus. Jesus. Fuata maneno haya pamoja nami. Fuata maneno haya pamoja nami. Jitamkie mwenyewe. Sema, Baba Mungu, niko mbele zako. Niko tayari unisamehe dhambi niliyo nayo. Siwezi kubishana na wewe. Jinsi unavyoniona nakiri, Mike, mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Nioshe kabisa. Unisafishe. Zima nyingine. Kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Maana mahali nilipo ni kwa muda mrefu nilikosea tafsiri, nikakosea kuomba. Sasa leo nimepata picha. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, lihamishe, niandike kwenye kitabu cha uzima. Niwe na haki ya kutumia mamlaka ili kumshinda shetani. Wewe shetani unayenifuatilia, uliyetamba kwenye maisha yangu, nimepewa mamlaka leo. Maana nikishatubu nimepewa mamlaka kwa kinywa changu hiki, ninakukataa kwenye maisha yangu. Hama mara moja, wala usichelewe. Umenishika mimi na nyumba yangu na kazi zangu. Hama kwangu, harakisha wewe, harakisha, nenda, harakisha, nimeshatubu, harakisha. Sijaona mwenye hasira, harakisha, toka, nenda, achia kazi zangu, achia maisha yangu, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, maanisha achia haraka, achia haraka, achia haraka, kwa bidii, kwa hasira, achia haraka, achia haraka, wewe nifuate tu, achia haraka, achia, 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 achia. Nina mamlaka na kukataa na kukemea, ondoka kwangu.
Hiyo aibu, huo msiba, hiyo huzuni kwenye maisha yangu ninakataa kwa jina la Yesu. Hizo ngome ninakataa kwa jina la Yesu. Hayo mashimo ulionichimbia ninayafukia kwa jina la Yesu. Hivyo vikwazo ninavikataa kwa jina la Yesu. Kwenye kazi zangu nang'oa vikwazo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka shetani, toka mchawi, toka jini, toka, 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 wewe usiniguse, toka, usiniguse, aga, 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 nina hasira, aga, nina hasira, aga, nina hasira, aga, nina hasira, natumia mamlaka, natumia mamlaka, natumia mamlaka. Panda kimbia, panda kimbia, panda kimbia, nakuachia tumbo, panda.
Na uwepo wako, watawaliwe na uwepo wako, kwa jina la Yesu. Natamka amani, natamka amani, natamka ushindi, natamka nuru badala ya giza, natamka baraka katika maisha yao kwa siku ya kesho, siku ya Jumatano, iwe Jumatano ya ushindi na baraka, siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili. Tunakataa uharibifu wote, tunakataa, maana tunazo mamlaka, tunakataa kwa jina la Yesu. Ziwe ni siku za baraka hizi, watoto wako na wabarikiwe. Napoleta sadaka kwako, sadaka ipokelewe kama mioyo yetu inavyopokelewa kwako. Na kushukuru Mungu maana umesikia. Sasa tutaona maajabu yako yakiwa dhahiri kwetu. Walinde na watunze wanaporejea